Kwa mujibu wa taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari na Jeshi la Ulinzi la Tanzania, wanajeshi hao wamefariki kutokana na mfululizo wa mashambulizi yaliyofanywa na wapiganaji wa M23 katika maeneo ya Sake na Goma. Taarifa hiyo ambayo imetolewa na Kaimu Mkurugenzi wa Habari na Uhusiano wa JWTZ Kanali Gaudentius imeongeza kuwa wanajeshi wengine wanne waliojeruhiwa wakati wa shambulio hilo wanapokea matibabu mjini Goma. Askari hao walikuwa ni miongoni mwa askari wanaolinda amani chini ya mwamvuli wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC katika eneo la Mashariki mwa DRC SAMDRC, eneo ambalo limekumbwa na mgogoro uliozua mashambulio kati ya waasi wa M23 wanaopambana na jeshi la DRC FARDC katika maeneo hayo. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, taratibu za kusafirisha miili ya marehemu pamoja na majeruhi waliotokana na mapigano hayo zinaendelea kupitia Secretariat ya SADC. Taarifa hiyo imeongeza kuwa vikundi vingine vya askari wa JWTZ vilivyopo nchini DRC vipo salama, imara na vinaendelea kutekeleza majukumu yake kwa maelekezo ya uongozi wa SADC. Ikumbukwe kuwa katika taarifa iliyotolewa baada ya mkutano wa dharura wa Jumuiya ya Mataifa ya Afrika ya Kusini SADC siku ya Ijumaa Januari 31, mwenyekiti wa SADC Emmerson Mnangagwa, ambaye pia ni rais wa Zimbabwe, alisema kwamba hadi kufikia Januari 31 wanajeshi kutoka Malawi, Afrika ya Kusini na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walifariki katika makabiliano na kundi la M23. Hadi sasa Afrika ya Kusini imetangaza kupoteza wanajeshi wake 14 baada ya mmoja kuthibitishwa kufariki hospitalini usiku wa Jumamosi.